Mimi daima huwa naongea, nawaambia hata wazazi wenzangu, ukiona mtu anatumia mabavu kwa kila kitu, ile anatafuta namna ya kujilinda. Ndio namna yake ya kujifanya kama anajilinda. Kwa nini umlee mtoto malezi ya kimabavu? Haya malezi ya kimabavu ni ya kutoa amri kwa kila kitu. Haya, kulala, umetoka shule, yani wewe ni kufoka masaa 24, wewe ni amri tu. Mtakwenda shambani, unaumwa humu, twende, utafanya hivi. Jamani, hiyo malezi ya kimabavu ndio imesababisha jamii nyingi tuwe na watoto wa mitaani wengi. Watoto wengi wanatoroka nyumbani kwa sababu ya malezi ya kimabavu. Anasema nikirudi nyumbani baba atanichapa, baba atanitukana, baba atanifokea. Watoto wa mitaani wengi wapo kwa sababu ya malezi ya kimabavu. Mtoto ni wa kwako jamani, kuku wako manati ya nini? Sasa ingia jioni utamkamata utamchinja. Yaani mtoto wa kwako unatunisha na ndevu kabisa, unavimba kabisa, katoto ka kwako kabisa kaka. Unashindwa tu kaamrisha. Mimi na mtoto wangu mmoja nikimfanya kitu fulani afanye, nikisema tu mtoto umleavyo mwenye anajua kabisa hapa nakula viboko, anakimbia kufanya anachotakiwa kufanya. Tusiwalee watoto kimabavu. Tusitumie ule nguvu nyingi sana kuwalea watoto. Kwa sababu tunaamini kwamba sisi tulivyokuwa tunasoma saikolojia vile tunaambiwa hakuna mtoto aliyezaliwa kwamba kichwa chake kiko empty. Sio kama kikapu ambacho hakina kitu. Kuna vitu vya kipekee, ndio maana kuna aina tatu za watoto. Kuna watoto ambao ni silver, kuna watoto ambao ni gold, kuna watoto ambao tunasema wao wako kwenye kundi la kawaida ambao ni copper. Kwa hiyo hamna mtoto ambaye hana kitu. Copper si tunaitumia jamani. Silver si tunatumia, ndio hizi hela tunazozitumia. Gold si tunazitumia. Kwa hiyo hakuna mtoto ambaye kichwa chake hakina kitu. Tunaamini kwamba kwa kutumia hiyo malezi ya kimabavu, mtoto unamtengenezea usugu kichwani. Ushaona mtoto darasa la tatu anakuambia wewe mtu unaambia ni katoto kamesha nishinda. Katoka darasa la tatu tu kamekushinda hicho. Kalisha nishinda jamani, yani mimi sijui. Kweli mzazi katoka darasa la kwanza la pili kamekushinda? Ni kwa sababu ulianza kumlea malezi ya kinini? Ya kimabavu. Ungetumia malezi ya kimamlaka, ungemwambia mwanangu, ehe, kila siku nakuamsha uende shule, hutaki kwenda shule. Una tatizo gani mwanangu? Ah mama, mimi shuleni nikienda mwalimu Golleti ananichapa chapa sana. Aha, unagundua kitu. Mama, mimi nikienda kule chooni yule mvulana fulani mkubwa aniambiaga ni nani ananitolea dudu yake. Tayari umegundua nini? Kitu. Kwa kutumia malezi ya kimamlaka, kwa sababu utamfanya mtu kama shoga yako, mtoto wako kama shoga yako, mtoto wako kama rafiki yako, atakwambia. Lakini ukitumia kimabavu, hujapata muda wa kumsikiliza yule mtoto. Muda wote yani akisikia tu baba anakuja, unaenda kujificha chini ya uvungu. Si malezi yako ni ya kimabavu? Yaani ukisikia tu baba huyu anakuja, yani kila mtu daftari zake anatafuta kukuficha, mwenye kutoroka, yani hivyo. Malezi ya kimabavu si malezi mazuri kwa watoto wetu, wanatuharibia jamii. Kama mpo jamani wazazi, tuache. Na lengo la kuwaita nyinyi ni kwamba nyinyi ndio mabalozi wazuri kule mitaani. Mnajua mnaishi na watu wa aina gani huko, mkae mabalozi wao. Mtu anasema tu mwenyekiti, mimi katoto kalisha nishinda. Na yeye mwenyekiti unasema ah, kama kushinda bwana kaache katakuwa hivyo hivyo. Mchukue mama na mtoto, peleka kwa mtendaji, ikiwezekana peleka lock up huko wakajifunze vizuri. Katoto kadogo kana kushindaje? Eh?